Sema sio mbaya. Ah, sema sio mbaya, mbona safi tu. Kwa nawaza hapa. Huu si mtoko kabisa.
Kuna muda tunapitia shida bila ya kuwa na amani. Masheri oyo motema na nga ezali na posa na
Adela Maya.
Nikusaidie nini wewe Black Dumbe?
Ah! Hapana. Ah! Unajua mpaka sasa hivi najiuliza, wewe umezaliwa au umeshushwa tu kutoka mbinguni? Eh? Yaani kuna muda nawaza, sijui kipindi Mungu anakuumba watoto walikuwa wamelala, alafu mwenyewe alikuwa ameshiba zake, karelax, ameshushia na maji baridi, akasema ngoja nikatoe sasa aka katoto, na kweli umetoka. Yaani mpaka nashangaa mtoto umetulia, umepoa, eh? Yaani kuanzia utosini mpaka kwenye unyayo hauna kasoro mtoto. Yaani mimi kama ningekupata wewe ukawa wangu, ah! Yaani nakuhakikishia ungependeza zaidi ya hapo. Yaani ungewaka, ungetia leni zako zile kama za nani yule anaitwa nani yule Hebitoke yule, au ungewaka.
Ongea sasa kilichokuleta. Unaona unajizungusha unajizungusha.
Sawa, yaani isionekane sasa najitetea. Ah ah, na sitaki kuongea sana. Unajua bwana, mimi ni Msukuma safi sana, nisiyekuwa na maneno mengi. Yaani usione nakaa hapa Dar es Salaam, nakaa sijui kwenye nyumba za kupanga, we. Yaani mimi kwetu kule Usukumani ng'ombe 1,000 ni kitu tu cha kugusa. Yaani nikisema nitoke hapa nikauze ng'ombe wangu nyumbani, utaacha kukaa hapa. Yaani wewe na kaka yako nitawabadilishia maisha, sikufichi. Lakini nisiongee mengi. Mimi kuna kitu ambacho kinanipa stress sana moyoni na ndo kimenileta hapa. Na nimekuja hapa kwa sababu yako. Yaani unajua mimi nakupenda, nakupenda mpaka naumwa hapa nilipo. Na ndio maana nimeona nije hapa nitoe kila kilichoko moyoni nikwambie. Na ishu yenyewe ni kuhusu kale kadogo kenu kale kadogo kadogo kale kanakaaga hapa. Kale kanaongea ongea sana.
Kapi yako kakike au?
Hako hako. Yaani kama ulikuwa kwenye ubongo wangu vile. Sasa sikia, bila kupoteza muda, kale katoto Black Mamba kakanyonga. Kakanyonga. Yaani unajua ilikuwaje? Black Mamba bwana mimi aliniita nikamsaidie kazi. Kazi ya kukatoa kale katoto kukabeba kukapeleka sehemu kukaficha. Akaniambia sijui kakanyonga bahati mbaya. Mimi sikuelewa, ikabidi nipige hiyo kazi, kaniahidi hela. Umeona? Sasa wiki 3 zimepita hajanipa hiyo hela. Na mimi najua ukweli kuwa kakanyonga. Nikasema mimi sasa na moyo wangu wa Kisukuma, ya nini nisije kusema? Kwa sababu bwana yule jamaa namuonaga ananuna sana yule kaka yako yule, anaweza akaua mtu yule. Ikabidi nije niyaseme yote. Bwana kakanyonga yule Black Mamba sio mtu mzuri.
Life has a sound, shadows and sorrow. Sometimes people hold them inside without saying a word. Some carry problems.
Kwa kamuua.
Ha, mimi hapo kwenye kuua sasa sihusiki. Mimi tu nilifanya kazi aliyonipa, lakini nimeona tu nije niyaseme yote na nimeyafanya yote haya kwa upendo. Unajua mimi ninakupenda. Nakupenda mpaka naumwa. Yaani sikufichi. Nimeyafanya kwa upendo wangu wote. Unajua nakuelewa sana. Nakupenda wewe katoto. Ulivyo mzuri umeumbika. Ya nini nisiyaseme yote haya? Yaani nakupenda. Kwa Kiingereza wanasema I love you. Mwah.
Haya, asante kwa taarifa.
Akija mwambie lakini.
Haya.
Eh?
Em, toka hapa.
Umenisikia?
Eh. Kaa jinga litizame hivi.
Ai.
Nilikuona moyo ukasema ni wewe, sikujua mapenzi yangekuwa safari ya maumivu.
Eh, nishakwambia wewe Black Dumbia usirudi, nimeshakusikia kwa una shida.
Shikamoo dada.
Yaani wewe limshangazi lizima lote unanisalimia mimi.
Mimi hata sio mkubwa, mimi ni mtoto tu.
Alokuambia wewe mtoto nani? Black Mamba?
Hamna. Ni kula tu, ila nitapunguza kula, nitakuwa mwembamba kama wewe.
Haya, unataka nini?
Samahani, mi Black Mamba kanifukuza, kwa hiyo nilikuwa naomba tu msaada nije nikae hapa.
Hi, wewe na unene wote huo unakokwenda? Wewe na limwili lote ile umeshinda kwenda kukujipachika popote hapo huna. Mpaka unakuja kugoma kwenye nyumba za watu. Yaani mapenzi yenu yana siku mbili sijui tatu. Mshaanza kufukuza. Nilijua tu lile li Black Mamba. Kwa upendo gani eti mnashikana mnapelekana nyumbani kwa upendo gani? Labda sio kama Black Mamba. Yaani watu mmekuja huko, mmetokea huko mlikotokea, mnakuja mjini kuharibu mahusiano ya watu. Sasa sikia. Yaani kwenye hii nyumba siwezi kuruhusu mwanamke yeyote aje aingie kwenye hii nyumba. Maana mimi ndo mazausi. Sasa na unene wako huo unataka uje ujazane tena kwenye nyumba yangu. Kufanya nini? Na kwa nini Black Mamba kakufukuza? Au umekaona kajei kameanza kung'ang'aa saizi mnaanza kukamendea. Kwa msaada.
Mimi siwezi kukuibia, mimi nataka tu msaada ili kusudi niendelee kumtafuta huyo ndugu yangu Butelele, alafu mimi nitaondoka.
Kwa nini amekufukuza Black Mamba?
Sikanifukuza, nilimsikiaga anaongea na simu kuhusu mauaji.
Mauaji?
Eh. Kwa nilivyokuwa namuuliza akaona kama namfuatilia maisha yake, akanifukuza. Tena akaniambia nisirudi pale. Akasema nikirudi pale na mimi anaweza akanigeuza supu.
Kale katoto Black Mamba kakanyonga.
Ah, kwa unamaanisha uko serious au masiala?
Ndio, kanifukuza mpaka unaona nimekuja hapa kanifukuza. Mimi nilisikia wanazungumza kama mauaji ya katoto hivi.
Ah, ulivyosikia sikia ni mauaji ya nani?
Ni mauaji tu ya katoto hivi, ila sijajua ni katoto gani. Kwa nilivyomuuliza ndio hivi akakasirika, akanipiga makofi matano. Mpaka sasa hivi yani nikila au nikiongea na umu, si unaona nimevimba.
Mimi nakupa ofa siku hii, siku moja tu.
Utakuwa umenisaidia sana. Hapa kesho nitaenda niuze hii simu yangu huko ili niweze kupata kiasi kidogo cha pesa.
Haya, pita ndani. Sasa ule wako unenepeani kwenye nyumba ya watu wenye kukupa msaada.
Nashukuru sana dadangu.
Pita.
Sasa mbona huko hakupo kama kule niliposhukiaga ile siku? Yaani kule kuna magorofa, kuna majumba makubwa. Shangaa huku kupo hivi. Yaani huku kumezidi hata kijijini kwetu sasa.
Sababu kubwa iliyokutoa huko Bukoba ni nini? Sio napindisha pindisha mada, naomba uniambie.
Mimi huku nilikuja kwa ajili ya kufanya kazi za ndani. Kuna huyo ndugu yangu alinitafuta, ndugu yangu wewe Butelelo. Alinitafutaga kazi za ndani huku ndo nikaja. Nilivyofika huko sijui ndo wapi akanizimia simu.
Kazi za ndani? Kwa hiyo na limwili lote ile unataka ukafanya kazi za ndani? Alafu huko nusu ulisema wakishua wewe. Wakishua wapi na wapi na makazi ya ndani? Ndio mnataka mkawatege wanaume za watu eh?
Sasa mimi huko nyumbani nikiambiaga wanilete mjini hawataki.
Nikaamua tu nitafute mtu anitafutie kazi nije zangu tu mjini nifanye kazi za ndani.
Alafu sikusikii, sijui unaongelea tumboni. Unasema?
Nimesema hivi, mimi sipendaji kukaa nyumbani. Kwa hiyo ndio maana nikaamua nimtafute mtu anitafutie kazi huku Dar nije kufanya.
Kwa hiyo sasa una mpango gani?
Hapa mpango nilionao nataka niuze hii simu.
Tuone hiyo simu. Kwa hiyo unakuwa na simu nzuri kama hii alafu unataka kufanya kazi za ndani. Ni ulinunua shilingi ngapi kama ya kwako?
Hiyo mimi hata sijanunua mimi, nilinunuliwa tu na mamangu.
Ah. Kwa hiyo ndo unaiuza eh?
Eh.
Unaiuza shilingi ngapi hii simu? Na hela utakaoipata una mpango gani nayo? Urudi kwenu Bukoba au ufanyie nini?
Yaani cha kwanza nikishauza hiyo simu na napanga chumba cha 10,000, nikishapanga chumba hapo naenda nanunua ndizi za 7,000. Hela itakayobaki nyingine nanunua vyombo hata vya 4,000. Sinatosha eh? Alafu sasa hapo nikishanunua hivi vyombo vya 4,000 inayobaki nafanyia vitu vingine, nanunua hata kigodoro kile kidogo cha 40,000, si unakijua? Huku si vipo hivyo vigodoro.
Hi. Kajinga. Yaani chumba cha 10,000 huku mjini? Nani amekudanganya? Yaani hapa chumba cha bei rahisi. Hakina hata mapazia, hakina hata milango. 40,000. Sasa kama umetuzoea vyumba vyenu vya Bukoba hadi vya 5,000 unapata, sahau kwa hapa mjini. Kwa hiyo unadhani hii simu yako inaweza ikakupatia chumba cha kulipa miezi 6 na madalali na kila kitu. Kwani hutaki kwenda kwenu? Sasa sikia, hela utakayopata ndio ikusaidie nauli. Yaani kwa hii simu ninavyoiona, yaani hata laki na nusu muuzi mtu. Hii. Sasa upate hela ya kodi, upana huku kuna madalali. Au kwenu hakuna madalali. Umpate hela ya chumba sijui wengine miezi 5, wengine 6, miezi 6. Hela ya dalali, utakula nini? Hujanunua vyakula lia, hela unaikuta wapi? Sasa sikia. Si umeniita dada? Hii simu kama dadako tunaongozana tunaenda kuuza. Tukishauza na kupandisha mimi mwenyewe kwa migari ya Bukoba ile yenye anaweka hadi magodoro juu. Na kupandisha humo unaenda kwenu, tusumbue ubongo watu. Sawa?
Na mimi nirudi mkoani kwetu.
Sasa unang'ang'ania nini da? Wewe unadhani laki na nusu itapanga chumba, itanunua godoro, itanunua ndizi za 7,000, itafanya kila kitu. Hiyo 60,000 sijui laki na sitini na itatosha.
Sirudi. Mimi nyumbani sirudi.
Shadows and sorrow. Sometimes people hold them inside without saying a word.
Vipi tena hapo?
Safi.
Alafu wewe mbona umevaa nguo zangu hizo? Aliyekuruhusu uchukue nguo zangu uzivae ni nani wewe chizi? Tunaongea na wewe Kaswida.
Ah. Si tumekuja tu sasa, na uache kutupokea wageni, unaanza kutuuliza hivyo jamani.
Wewe, usilete michezo ya kipumbavu mimi sawa? Kwa sasa hivi ushaona kwamba unajipa utawala mwenyewe hapa ndalo kwa unakuja tu naingia tu unavyotaka wewe yani. Funguo umezitolea wapi? Mimi funguo nimeficha kule juu. Umezipataje funguo? Wewe chizi usinizoee kabisa mimi wewe. Yaani mimi sina ukona hata kidogo sawa? Haya, nataka uniambie umefunguaje hapo? Usio umevunja kufuli langu hapo tutagombana. Maana mimi funguo nimeficha kule juu. Haya, umezipataje funguo wewe chizi?
Mimi hata sijavunja. Nimeingia, nimeenda pale kwenye geto nimekuta funguo haipo. Nikapanda kwa pale kwa juu kwa mnanikiaga sola ndo nikaiona, ndo nikachukua, nikafungua, hata mimi sijavunja.
Mazoea ya kuingia hapa nyumbani ni nani amekupa? Wewe ndo mwenye hii nyumba. Wewe siku hiyo ndio umesema kwamba hii hapa ni pale uweze kuja kuishi hapa. Nini kimekuleta hapa ndani? Na isitoshe umechukua nguo zangu. Nani amekupa nguo zangu uvae wewe? Siku hiyo ni vinguo vyako umejifanya wewe sijui nini nini. Sasa hivi unachukua nguo zangu unaanza kuzivaa vaa nini? Au unataka kesi na mimi si ndio?
Ah, na ukaribisha kwanza wageni. Sasa hivyo unakuja tu unatufokea fokea.
Wewe mpumbavu, acha ujinga, mimi sitaki masiana wewe sawa? Yaani usiingie kabisa kwenye maisha yangu wewe chizi sawa? Wataka kunizoea eti? Yaani unajifanya unaniweza mwenyewe. Unajifanya unajua sana maisha yangu wewe ujue. Ah, na wewe kichwa ngumu, kichwa ududu, umekuja kufuata nini hapa nyumbani kwangu hapa? Eh? Yaani nyewe kumbe nishaona kama nachekea chekea ndo mnaanza kunizoea zoea, si ndio? Wewe asikieni, sawa? Hii nyumba ione kama mmeona kituo cha polisi. Piteni hivi kabisa, sitaki kuwaona. Wewe kavue nguo zangu sasa hivi. Chap na haraka, sitaki masiara. Nasema hivi, kavue nguo zangu chap na haraka, sitaki masiara nyinyi. Hivi naeleweka au sieleweki?
Sasa mi nifanyaje?
Nisha kumbe nikiwachekea nyinyi mtaniletea dharau nyinyi. Mimi nikiwachekea nyinyi mtaniletea dharau. Sasa subirieni mnionyeshe shughuli.
Yaani nikifukuza na wewe unaondoka.
Mimi nitaenda wapi?
Utaona.
Life has a sound,
Sikia sasa.
shadows and sorrow.
Naona bahati yako tu mlango uko sawa, nilikuwa nakuvunja meno wewe mtoto wewe.
Mi sijavunja kabisa. Mi niona hapa kwenye kiatu cha hapa hamna, nikaangalia hapa kwenye sola mnakowekaga.
Kilichokuleta hapa ni nini wewe? Wewe si ulisema kwamba huwezi kuishi kwenye hili gofu. Haya, unaweza kuniambia nini kimekuleta hapa na mibilonjo yako hii hapa hivi? Umechukua vinguo vyako hapo mwenyewe kwa maneno mengi yani.
Sasa sikia.
Umesepa nao vinguo vyako. Sasa hivi unajifanya nini sasa?
Sasa sikia, mi hapa nimekuja kuomba tu samahani, mambo yaishe, mambo mengine tuongee tu tuelewane.
Usinichukulie mimi chizi sana ya mtoto wewe. Yaani mimi na mambo kibao yananisumbua kichwa sasa hivi. Sitaki hata nikusikia kwenye mambo yangu sawa. Wewe umekuja na Black Mamba sasa hivi siku ile pale unajifanya oh ya Yesu nini nini mnapendana wenyewe. Nini sasa hivi kinakuuma? Umeona niko busy na maisha yangu sasa hivi unaanza kunifuatafuata nini? Wewe usiniharibie maisha yangu sawa. Yaani mimi na changamoto zangu yani zinanichanganya sana kichwa. Sitaki hata kukusikia kwenye maisha yangu sasa hivi sawa. Wewe siku ile umekuja hapo unasema kwamba huwezi kuja kuishi kwenye hili unasema ni gofu. Nyumba ya ulisi. Nyumba ya ulisi unakuja kuishi kwenye nyumba ya ulisi wewe kwa nani? Nyinyi wakishua acheni, tuacheni sisi maisha magumu, sawa? Nyinyi ambao sisi ambao tunapata tabu hizi tuacheni maisha hayo magumu. Nyinyi wakishua kaeni pembeni, sawa? Unajifanya unanijua sana kwenye maisha yangu, si ndio? Na aliyekupa ruksa kuvaa hizo nguo zangu ni nani? Au ndio kutafuta matatizo tu ili watu tukasirike tu ndio muone kwamba si watu ni wabaya.
Mi kuwa na mahusiano na Black Mamba haikuwa kweli. Mi nilikuwa nafanya tu ili nikuumize, ili ujue tu thamani yangu kwako. Black Mamba yule mi tu nilikuwa namtumia kwenye mipango yangu basi. Sasa na mwenyewe nikashangaa kaanza kuniletea mambo meusi, mara nitoe mimba, mara nifanyaje. Mi niliona kama wewe akili yako imelala sana, nilikuwa nafanya vile ili nikuchachue tu ukae sawa, at least na wewe uwaze mambo ya mbele, kwamba na mimi ni binadamu, naweza nikabadilika muda wowote.
I saw you one day, and my heart said it's you. I never knew love would become.
Na hapa unavyoniona mimi mwenzio hapa kweli nina mimba, na nyumbani mama ameshajua, amenifukuza, na mimi sina kwa kwenda. Ndio maana hapa nimekuja tu kuomba samani yaishe. Mimi sikujua kama mama atajua mapema hivi. Mama hata asingejua mapema hivi, dili langu lingekaa sawa, tungerudiana sawa, kwa sababu tu mama kaniwahi. Ila mimi nilikuwa tu na mpango, utafute kazi, ufanye kazi basi.
Au sio? Mimi chizi sana. Mimi kitenesi sana yani. Kwamba ukinidundisha sasa hivi na kesho utanidundisha sio? Wewe nisikilize, mimi na mipango yangu mingi sana na inanichanganya kichwa sawa? Yaani usiniletee misondo yako ambayo mimi sielewi mtoto. Sawa? Umefukuzwa nyumbani, umefukuzwa kivyako, nenda kwa Black Mamba. Ndio mtu wako ambaye anakupa furaha kwenye maisha yako. Sitaki kabisa mimi mambo yako kukuona. Sitaki kukuona hapa kwenye maisha yangu. Sawa? Hii nyumba hii tuachie sisi watu wa maisha ya chini. Hatutaki kuishi na watu ambao sisi wana maisha ya kujikuta au ni wakina nani. Sawa?
Black Mamba yule mimi tu nilikuwa namtumia kwenye mipango yangu basi.
Toeni hiyo mimba hainihusu. Sawa, hiyo mimba hainihusu hata kidogo.
Kwani mimba yangu mimi? Si ushasema sio mimba yangu?
Ni ya kwako, mimi ni kwa tu.
Wewe mpumbavu nini? Acha kuniambia mambo ya kijinga mimi sawa? Acha kuniambia mambo ya sikuagiza mimi. Wewe unachukuliaje? Wachukulia kwamba yani mimi sasa nizezeta, yani ukijisikia tu kitu chochote unanifanyia, si ndio?
Mimi nisamee tu.
Kwa sina muda wa kumsamehe mtu kwenye maisha yangu sasa hivi, sawa? Sina shida na mtu, sina changamoto na mtu, sina yani maisha yote yani sidaiwi na mtu yeyote. Sawa? Ila na changamoto zangu tu ambazo namlilia Mungu kila siku ziishe. Usinijazie nzi. Nataka hizo nguo zangu zivue sasa hivi, na wewe kichwa ngumu wako yule pale sijui umemleta mwenyewe. Muondoke sasa hivi. Wewe kichwa ududu wewe. Sitaki niwaone hapa sasa hivi. Wewe sepeni.
Nanilia. Jei.